Chapa kazi, lakini viongozi wetu wa Tanzania kuna nyakati tumefanya maamuzi magumu mengi sana. Tumepambana na wala rushwa, tumepambana na wahujumu uchumi, tumepambana na unafiki, uzandiki, na wakati fulani hata imetuletea shida, tukaitwa majina, mnaenda kwenye udikteta, hii nchi ya hivi. Lakini mimi ninachosema, tumefanya baadhi ya maamuzi katika miaka hii 59 ambayo leo yameleta mafanikio na yameleta hiyo maendeleo kwa Watanzania. Tumekataa wakati fulani hata sera au maelekezo ya baadhi ya nchi kutaka tuenende wanavyotaka wao. Ni sehemu ya maamuzi magumu ambayo yametufikisha hapa. Mimi sidhani hata kama tungekutana leo hapa, kama tungekubali kwa mfano mitazamo kuhusu COVID-19 kwa mfano, kwamba watu tulale tu nyumbani tusifanye kazi, hata leo tusingekutana hapa na Watanzania wasingeweza kufanya kazi, wasingeweza kupata kipato binafsi na kuingia kwenye kipato cha kati. Katika miaka 59 na miaka 5 tumefanya maamuzi magumu, na huu utaendelea kuwa msingi wetu kwenye miaka ijayo. Hatutakuwa taifa la kufanya maamuzi mepesi mepesi, kuanza kula chipsi, Pepsi na vitumbua. Hapana, ni muda wa kazi na ni kazi kwelikweli. Katika matumizi ya fedha za umma, huu umekuwepo tangu enzi ya Mwalimu. Tumepambana sana, kidogo tulichonacho tungesema tu tuna amani, tuna maamuzi magumu, tunajitegemea, tunakusanya hela. Kama haziendi kwenye maeneo ambayo yanagusa maisha ya wananchi, tusingeweza kufika tulipofika. Maana ya wastani wa kipato cha kati wa dola 1036 kwenda mbele, maana yake ni kwamba serikali imedhibiti fedha zisiende kwa wachache, zikatumika kwa mambo kwanza yanayogusa Watanzania wengi, lakini hata kama ni hiyo fedha basi tuipate tulio wengi. Ndio maana ili wastani wa hichi kipato ambacho leo kimetuingiza kipato cha kati. Serikali zote tano zimepambana mno na rushwa, lakini katika hii miaka 5 tumeongeza kasi ya kupambana. Tumehakikisha watumishi wa umma, sisi tulioko serikalini huko, tunaongoza katika uadilifu wa kuhakikisha mali ya umma inatumika ipasavyo. Leo hii tumezuia safari za ovyo ovyo nje ya nchi. Zile zama za watu kugongana angani hazipo. Sasa hivi mnagongana Kyela, mnagongana sijui na Mtumbo, mnagongana Ruangwa, mnagongana Chato, tunagongana kwetu Hale huko, mnagongana huko wapi Kasulu, tunagongana Mwanza, tupo hapa kazini. Ukiangalia mawaziri wako kazini hapa Tanzania. Ukirudi hivi makatibu wakuu wako kazini Tanzania, wakurugenzi, wakuu wa wilaya tupo kazini. Tumepunguza kwenda huko ili tuwatumikie Watanzania. Huu ni msingi muhimu sana. Na sasa nchi yetu imewekeza sana kwenye mambo ambayo yalikuwa yanatufanya twende nje ya nchi, sijui kitu gani nje ya nchi. Tumewekeza hapa, tukae tuchape kazi. Hizi fedha zimekwenda kwenye miradi. Hii miradi imesaidia Watanzania kupata ajira, siha zao kuwa njema. Unapozungumzia kipato cha kati ni kwamba tumemfanya mwananchi wa kawaida huduma na fedha zimfikie kuliko ziende kwa wachache. Nidhamu katika matumizi ni msingi namba 6 katika kipindi hiki. Miiko ya viongozi, hili ni eneo jingine. Tunaweza kudhibiti mapato ya serikali. Pata ajira, fanya kazi kwa bidii, jifunze maarifa mapya, jiongeze. Lakini wako watu kwenye hii miaka 59, hii miaka 5, kazi yao wao ni kila kitu kibaya kwa nchi. Hata hii dhana ya kipato cha kati wapo watakaoipotosha. Unaelewa? Watakuja tu. Sasa bahati nzuri ni kwamba wala sio sisi tuliojitangaza. Tungetangaza sisi ungesema Dr. Abbas anajifagilia tu au anawaza labda kuchukua jimbo sehemu au nini. Wala sina mpango wa jimbo. Msiniulize mambo ya jimbo gani naenda, wala siendi jimboni. Lakini wako watu kwenye hii miaka 5 nyuma huko, miaka tangu uhuru, kila kitu hataki cha Tanzania, amenuna tu. Hauwezi kuishi kwenye kipato cha kati bado mpotoshaji, mnafiki, mzandiki kwa nchi yako. Kwa nasema hata hili mtasikia watu tu dakika chache zijazo, wengine wataongea, wengine leo, wengine kesho. Oh, hii kitu ina maana gani, ina maana gani? Sasa kwanza bishana na Benki ya Dunia. Hiyo ndio ya kwanza, kabishane huko. Lakini cha pili, sisi tunaendelea, yani wewe ukatae, ukubali kwamba tu kipato cha kati, sisi tunaendelea na misingi yetu ni hii 10 niliyoieleza. Tutaendelea kuenzi amani, serikali itaendelea kuenzi mipango muhimu inayowasaidia wananchi. Tutaenzi falsafa yetu ya utekelezaji.
Hatutafika wakati ambao tutaacha kufanya maamuzi magumu yenye maslahi kwa Watanzania. Hatutaacha azma yetu ya kujitegemea. Kiukweli kabisa hakuna siku tutaacha kuwekeza kwenye miradi ambayo ni miundombinu, ni vitu tukiamini vinaleta maendeleo ya watu. Hatutaacha kuwekeza kwenye mambo yanayogusa watu na kutransform na kuwapa kipato na siha njema, lakini hatutaacha kuendelea kuboresha sekta binafsi. Hii ndio misingi. Kwa hiyo uje upotoshe, utoke mishipa, utoke jasho kupambana, hatuko kipato cha kati, tushakuwa. Na mimi leo mnaona nimeng'ang'aa zaidi kidogo kwa sababu ya kujiongeza pia kipato cha kati. Kwa hiyo Watanzania wote mng'ae, na hapa kidogo naona mmejitahidi. Lakini wengine kama hamueleweki hivi, mko kipato cha chini au cha kati.